Hizi ni update za mahakamani. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, na leo hii tunaripoti taarifa hii kutokea katika Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu. Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu yenye makao makuu yake Tanzania jijini Arusha, leo hii imetoa hukumu ya kesi nne ambazo nchi ya Tanzania ilishtakiwa na watu wanne ambao wapo magereza. Shauri la kwanza lililetwa mahakamani hapa na Deograsi Nicholas Jeshi na kusajiliwa kwa kupewa nambari 17 mkwaju mwaka 2016. Shauri la pili lilikuwa ni la John Mwita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lilisajiliwa na kupewa kesi nambari 44 mkwaju mwaka 2016. Kesi ya tatu ilikuwa ni kesi nambari 50 mkwaju mwaka 2016 Coresper Gabriel na wenzake dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kesi ya mwisho ambayo ni kesi ya nne ilikuwa ni kesi nambari 30 mkwaju mwaka 2016 Romradi William dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waleta maombi hao katika mahakama hii ya Afrika wamepinga hukumu za kunyongwa ambazo ziliwakuta na hatia katika mahakama za Tanzania kwa kutoridhishwa na mwenendo wa uendeshwaji wa mashtaka yao. Katika hukumu iliyotolewa na mahakama hii ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu, baada ya kupitia hukumu hizo, imejiridhisha kuwa taratibu za uendeshwaji wa mashtaka yao zilifuatwa na hakukuwa na dosari yoyote ya kisheria na kutupilia mbali hoja hiyo. Hoja pekee iliyokubaliwa katika mahakama hii iliyoletwa na waleta maombi ni fidia. Waleta maombi waliomba mahakama hii ya Afrika kuiamuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwalipa fidia baada ya kuwacheleweshea hukumu ya kunyongwa waliohukumiwa nao ambayo haikutekelezwa kwao hadi walipoleta shauri hilo katika mahakama hii. Mahakama imeelekeza kwamba nchi ya Tanzania inapaswa kuwalipa fidia ya shilingi 300,000 ndani ya miezi 6 kama sehemu ya usumbufu wa kisaikolojia wanaopitia baada ya kuhukumiwa kunyongwa na adhabu hiyo kutokutekelezwa hadi walipopeleka maombi hayo katika mahakama hiyo waleta maombi. Mahakama hiyo pia ya Afrika imeitaka nchi ya Tanzania kubadilisha sheria ya kunyonga kwa wanaokutwa na hatia kwa kuwa sheria hiyo haitekelezeki baada ya majaji kutoa hukumu hiyo, ili majaji wasiendelee kutoa hukumu hiyo ambayo utekelezaji wake haujafanyika kwa muda mrefu. Grace Kakai ni msajili msaidizi wa Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu. Hapa anafafanua zaidi juu ya hukumu hizo.
Leo Mahakama ya Afrika ya Haki na Binadamu, Haki za Binadamu na Watu imetoa hukumu nne katika kesi nne ambazo zilikuwa zinahusisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kesi hizo nne zilikuwa zimewasilishwa na wafungwa ambao wako
You are watching Global TV.
wamefungwa sehemu magereza mbalimbali, na walikuwa wamedai kuwa serikali ilikiuka sheria, ilikiuka haki zao katika uendeshaji wa kesi dhidi yao hapo mahakamani.
You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Na kesi hizi zilikuwa zinahusisha walikuwa wameshtakiwa wameshtakiwa kuua, mauaji kwa mauaji, na walikuwa wamehukumiwa kifo kwenye kesi tatu isipokuwa kesi ya John Mwita dhidi ya Tanzania ambapo alikuwa amefunguliwa mashtaka ya wizi wa kimabavu.
You are watching Global TV. You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Kwa hivyo mahakama, kesi hizi zilikuwa zimeamuliwa na mahakama ya rufaa za hapa Tanzania, na wakati walileta kesi hizi hapa mahakama ya Afrika walikuwa wanadai kuwa haki zao katika mkataba ule wa haki za binadamu wa Afrika zimekiukwa.
You are watching Global TV.
Kwa hivyo haikuwa ni kama ambayo wanakata rufaa nyingine. Hiyo ilikuwa wanadai kuwa haki zao hazijazingatiwa katika uendeshaji wa kesi dhidi yao kwenye mahakama za Tanzania.
You are watching Global TV.
Na leo hukumu zimetolewa hususan katika kesi hizo tatu ambazo wafungwa wamehukumiwa kifo, mahakama imesema kuwa, imetamka kuwa hiyo hukumu ya kifo haiambatani na majukumu ya serikali kwenye mkataba huo.
You are watching Global TV. You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Manake hakimu ama jaji ambaye anasimamia kesi akikuta kuwa huyo mshtakiwa
You are watching Global TV.
ni kweli ameua, hukumu ambaye anaweza kutoa ni ya kifo peke yake. Kwa hiyo haimpi Haimpi ile nafasi ya kuangalia mazingira ya kesi, yani mazingira ya kesi, labda angetoa hukumu nyingine ya kufungwa kwa muda mrefu, miaka fulani.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo hiyo tunasema the hands are tied.
You are watching Global TV.
Mkono ya jaji yani imebanwa. Kwa hiyo huko kubana kwa mkono wa jaji ndio unapatikana hauambatani na hiyo haki ya mtu yoyote ambaye fair trial kwa mfano.
You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Sasa kwenye kesi hizo tatu hukumu imekuwa hiyo hiyo, maanake hawa wafungwa wamehukumiwa kifo.
You are watching Global TV.
Kwenye kesi ya Deogratias Jeshi dhidi ya Tanzania, kesi ya Prospery Gabriel na mwingine dhidi ya Tanzania, na kesi ya Romward William dhidi ya Tanzania.
You are watching Global TV.
Kwenye kesi ya John Mwita dhidi ya Tanzania, huyo mfungwa amehukumiwa kufungwa miaka 30 alivyopatikana na hukumu ya hatia ya wizi wa mabavu. Kwenye kesi hiyo alidai kuwa kunyimwa dhamana kabla ya kesi kuendeshwa dhidi yake, kuachiwa huru kwa dhamana kabla kesi imalizike imekiuka haki zake.
You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Na kwenye hilo mahakama imesema kuwa pia nayo sheria ibadilishwe ili kukubalisha
You are watching Global TV.
hatia hizi tofauti za jinai, watu wawe na hiyo haki ya kupata uhuru kwa dhamana kabla kesi dhidi yao.
You are watching Global TV.
Manake pia hapo ukisema hatia hizi hazina dhamana, watu waachiliwe kwa dhamana kabla kesi imalizike, pia inafanya discrimination fulani na wale ambao wana hiyo haki.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo wanapaswa waachie
You are watching Global TV.
hatia zote ziwe na watu wawe na haki ya kuachiliwa kwa dhamana kama ambao kwenye hatia zingine. Ndio hilo mahakama imetamka leo, na pia imesema kuwa hukumu hizi zichapishwe kwenye tovuti za Wizara ya Mambo ya Kikatiba na Sheria na wizara na kwenye mahakama, tovuti ya mahakama zichapishwe ili watu wafahamishwe kuhusu uamuzi huu.
You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Zichapishwe kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia wakati serikali itajulishwa kuhusu hukumu hizi. Yaani ni njia ya kuelimisha labda ambao wanahusika uendeshaji wa hizi kesi na vinginevyo.
You are watching Global TV.
Na pia imesema kuwa sheria ibadilishwe ili kuondoa hiyo hukumu ya kifo.
You are watching Global TV.
Na tunamaanisha nini?
You are watching Global TV.
Tunasema kuwa hakimu wawe na ile nafasi ya kuangalia mazingira ya kesi ili kuamua kama kweli mtu huyu anapaswa kupewa hiyo hukumu ya kifo.
You are watching Global TV.
Sio ati iondolewe kabisa, hapana. Lakini iangaliwe kama mazingira ambayo yanazunguka kesi yana mtu ambaye ameshtakiwa hilo shtaka na mazingira ya utendaji wa hicho kitendo cha kuua yanamkubalisha jaji kutamka hiyo hukumu.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo kwa sasa hiyo ndio hukumu peke yake. Mtu akishahukumiwa kifo straight up, direct unahukumiwa kifo. Kwa hiyo ni kutoa ile inaitwa judicial discretion. Inasema mbadilishe sheria kwa sababu mahakama za Tanzania zinafuatia sheria, sivyo? Kwa hiyo badilisheni sheria kuachia hiyo discretion. Unaelewa?
Okay.
Yaani kwa sababu mahakama za Tanzania zimebanwa na sheria.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo mbadilishe sheria. Nchi zikibadilisha hiyo sheria kuhusu death penalty, wale ambao wamehukumiwa kifo huwa wanafanyiwa resentencing wote.
You are watching Global TV.
Ndio, na imefanyika kwenye nchi nyingi sana. Na kwa hivyo mahakama inasema badilisheni hiyo sheria ili jaji awe na ile nafasi ya Asifungwe mikono, asibanwe.
Asifungwe mikono.
Awe na ile nafasi ya kuangalia mazingira ya kesi na waathirika na jamii na kila kitu, all the factors.
Lakini kwa uwezo wa mahakama hii,
You are watching Global TV.
Hii mahakama haisemi badilisheni hiyo hukumu, hapana. Inasema tu badilisha sheria ambayo mlitumia kuwapa hiyo hukumu ya kifo. Haijasema kuwa wale watu hawakutenda hicho kitendo. Hapana. Wamepatikana na hatia.
You are watching Global TV.
Inamzungumzia tu hukumu peke yake.
Ile usumbufu wa akili kuwa uko kwenye death row, na kwa sababu mahakama imesema badilisha hiyo sheria ya kuondoa death penalty.
You are watching Global TV. You are watching Global TV.
Sasa hiyo emotional anguish, yani ukihukumiwa kifo tayari unasubiria ile hukumu itekelezwe, sivyo?
You are watching Global TV.
Hiyo utakuwa na amani. Kwa hiyo inakuathiri kiakili. Sasa ndio hiyo fidia imetolewa kwa sababu hiyo. Wanalipwa, hukumu imesemekana walipwe 300,000. 300,000 kila mmoja kwenye wale ambao wamehukumiwa kifo. Kwa sababu ya hiyo emotional distress na yani usumbufu wa kiakili na nini. Ndani ya miezi 6, lakini wasipolipa ndani ya miezi 6 itakuwa ina accumulate riba. Ndio.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.